Wa Ayoma TV tuko na mchezaji ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Feisal, lakini pia alipewa kitambaa cha unahodha baada ya kuchukua nafasi ya Feisal Salum katika mchezo wa leo, Team Road dhidi ya Magari ya Mchanga, na Team Road wameibuka na ushindi wa goli 2. Tusikie imekuwa furaha aina gani, lakini pia mwalimu wake ametuambia kwamba yeye anampenda Feisal na ni role model wake katika masuala ya soka. Abdul, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kwanza hongera.
Asante.
Imekuwa mechi aina gani kwa upande wako? Umeweza kucheza na mastaa ambao wanacheza ligi ya Tanzania lakini na huku pia.
Kwa upande wangu imekuwa ni furaha kubwa kwa sababu kwanza nimeongeza kitu, alafu ndo mara yangu ya kwanza kucheza mechi kubwa kama hii. Kwa hiyo na imani nimeongeza kitu. Kwa hiyo hata nikicheza na watu level yangu nitakuwa mahiri sana.
Haukuwa na hofu wakati unapewa nafasi ya kuingia?
Hofu lazima itakuwepo, lakini kila mchezo unavyoendelea hofu ilikuwa inatoka.
Uliwezaje sasa ku maintain ile hofu na wasiwasi kwamba hapa nenda kucheza na kina Abdul Malik, nenda kucheza na kina Abdul Aziz, nenda kucheza na kina Shua Boy?
Ni mimi mwenyewe tu nimejizoesha, alafu kutokana na wachezaji wengine waliokuwepo nje walikuwa wananipa maneno kwamba toa hofu mdogo wangu, tulia, kuwa imara. Kwa hiyo nimefanya kama walivyoniambia.
Umeonyesha vitu kama vya Feisal siku ya leo.
Asante sana.
Leo wakati unaingia ulipewa pia kitambaa cha unahodha na Feisal. Kwako hii imekupa credit ya aina gani au umejisikiaje wewe kama mchezaji ambaye unahitaji kufika sehemu fulani?
Kile kitambaa kimenipa sifa kubwa sana kwa sababu kama kaniheshimu fulani. Kwa hiyo namshukuru sana Fei, na yeye ndo alioniita katika hii mechi. Kwa hiyo namshukuru sana. Yaani sina cha kumpa, namwombea kwa Mungu mafanikio zaidi.
Mpaka Feisal anakuita na kuambia mdogo wangu njoo ushiriki katika mechi hii, ulijisikiaje kwanza na ukajiona una kipaji cha namna gani?
Nilijisikia furaha sana na alikuwa akinipa maneno mazuri, mdogo wangu tulia, njoo unacheza na watu wakubwa. Kwa hiyo tangu alivyoniambia vile nilikuwa najiandaa, ilikuwa najiweka imara, mazoezi kwa wingi, na kila siku zikienda nilikuwa najitahidi kujitoa hofu.
Vitu gani ambavyo unajifunza kutoka kwa Feisal mpaka sasa? Yeye ni mchezaji mkubwa, anajulikana na vitu vya tofauti pia.
Najifunza vitu vingi tu. Kwanza yeye ni mtu wa dini, nashukuru Mungu. Na mwiga kutokana na maadili yake anayofuata. Na mwiga na pia vitu anavyofanya mpirani pia. Kwa hiyo sana napenda kumtizama Yanga akicheza. Na mwiga vitu vingi tu sana.
Timu gani ambayo unaifuatilia sana Tanzania bara au unaipenda na unatamani siku moja ukacheze hapa?
Yanga.
Kwa nini Young Africans?
Nimependa Yanga kwa sababu ya Fei.
Kwa sababu ya Fei?
Yeah.
Mwalimu wako wa mazoezi tumezungumza naye hapa akakuelezea vitu gani ambavyo unapenda kumsikiliza sana kutoka kwake na kuvifuatilia.
Nani? Fei.
Mwalimu wako wa mazoezi.
Mwalimu wangu wa mazoezi napenda kumsikiliza sana. Na napenda kumsikiliza, in short napenda kumsikiliza sana. Anavyosema kuhususia, akitufundisha sheria za mpira na kwa anatulia kwa umakini namsikiliza. Yeah.
Una lipi la kumwambia Feisal baada ya hiki ambacho amekifanya na kukualika wewe pia?
Namshukuru sana. Sina cha kumlipa lakini namshukuru sana.
Shukrani sana.
Sana, asante.